Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa ala ahbabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina Muhammad wa ala muhajirina ma'a sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathiran kathira min yawmina hadha ila qiyami yawmiddin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa, watukufu wa cheo na daraja na waheshimiwa, popote pale mulipo, tunapenda kwanza kutoa mkono wa kheri na furaha na baraka na afya na neema na mafanikio na uzima na kila jambo kheri la kheri liwafikie hapo mulipo, kwa kuingiliwa kwanza kabisa kwa mwezi wa mfungo sita, mwezi wa Rabiul Awwal. Ni mwezi mtukufu sana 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 mbele yetu sisi Waislamu, kwa sababu ndani ya mwezi huu kuna matukio mema na mazuri na matukufu na ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaweka ni ishara katika ishara zake. Na tukio kubwa kabisa linalopatikana katika mwezi huu wa Rabiul Awwal mfungo sita, ambao leo hapa tupo katika mwezi 9 ya mfungo 9, ni tukio la kupatikana kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya mwezi huu. Ama tena iwe alizaliwa mwezi 12, 13, 14, 15, 16, 17 na baadaye hapo au na chini ya hapo, si dharura. Dharura ni kwamba tujue kwamba ndani ya mwezi huu wa mfungo sita Rabiul Awwal, takriban miaka 600 baada ya kuzaliwa kwa Bwana Isa ibn Maryam al-Masihi ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baba yake au na wazazi wake na mama yake, kwa upande wa mama na upande wa baba, ni kama vile tunavyosoma katika hafla mbalimbali za mawalidi kwamba hawa walikuwa ni watu wema na watukufu na watu safi kabisa walomkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika yaliyotokea siku kama hii ya leo pia ni ndoa ya Bibi Khadija kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bibi Khadija binti Khuwailid al-Naufaliya ni Mkureishi na yeye pia, yeye kabila lake la An-Naufali, twaweza tukasema kwamba ni katika yale matumbo ya makabila ya koo 12 za Makureishi ambao na wao kwa njia ya moja kwa moja wapo karibu sana na Bani Hashim, ukoo na nyumba au na utumbo ulomtoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani hawa An-Naufali na ukoo wa Bwana Mtume Muhammad ni watu wa baba mkubwa kwa baba mdogo, wajomba wanakutana kwa upande wa ujomba, kwa upande wa ujombani huko wanakutana pamoja na makabila mengineo na koo na kaya nyinginezo za Makureishi wa Makka, katika Waarabu watukufu na wa mbele na wabora kabisa ni Makureishi. Na katika Makureishi Mwenyewe Bwana Mtume asema ni Bani Hashim, na katika Bani Hashim ni ukoo wa mzee Abdul Muttalib, na katika ukoo wa mzee Abdul Muttalib ni ukoo wa Abu Talib, na katika hao ni Bwana Abdullahi bin Abdul Muttalib na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bibi Khadija ambaye ndiye kiini cha mazungumzo yetu leo hapa, kuielezea hii ndoa iliyokuwa ya ajabu sana na ya tawfiq. Mtume Muhammad alikuwa na takriban miaka 25 28, na Bibi Khadija alikuwa na miaka kama 30, 32, 35. Wote wawili hawa walisifika kwa sifa ya ukweli na uaminifu, sifa ya ukweli na uaminifu, ambazo ndizo sifa ambazo mpaka baadhi ya manabii ndani ya Qur'ani wamepambika na sifa hizo, bali si baadhi, ni wote, ingawa pengine kwa bilkhususi wametajwa Nabii Allah Yusuf alipambika kwa sifa hiyo, Nabii Allah Musa amepambika kwa sifa hizo, na ndio zilizokuwa sababu ya Nabii Allah Musa kumpata binti wa Nabii Allah Shuaib kumuoa. Ni ukweli na uaminifu na al-amana na nguvu. Na Yusuf naye alayhi salam mpaka akabadilishwa akawa haitwi tena Yusuf ibn Yaqub, bali aitwa Yusuf as-Siddiq. Yusuf as-Siddiq, sababu alikuwa ni mkweli. Na manabii kadha wa kadha ndani ya Qur'ani wamesifika kwa sifa hiyo ya al-amana au al-aminu na nini na as-Siddiq. As-Siddiq, ukweli. Na yeye pia Mama Khadija alisifika kwa hayo kuanzia kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu na kabla ya kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuolewa na Bwana Mtume Muhammad, ndoa ambayo kwamba ilikuwa ndiyo ukamilifu wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad takriban miaka 15, 18, 20 au 22. Na kutokana na ndoa hii Bwana Mtume Muhammad alipata watoto wake wote wa kike na wa kiume. Na katika watoto wa kike aliweza kupata tunda la Sayyida Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alayhi, na katika watoto wa kiume akamzaa Abdullahi na Tahir na Qasim na wengineo, katika jumla ya watoto watano alozaa kwa Mama Khadija. Sayyidina Ibrahim bin Muhammad bin Abdullah, huyu alizaliwa na Mama Maryam Al-Qibtiya aloletwa Madina na mfalme wa kutoka Masri. Ni zawadi kwa Bwana Mtume Muhammad awe ni kijakazi chake, ni mtumishi wa nyumbani, ni mtumwa, ni suria. Lakini kwa upendo na ukarimu wa Bwana Mtume akamwacha huru mwanamke kama huyu, na baadaye akamuoa, na kutokana na ndoa hiyo akampata Sayyidina Ibrahim mwanawe wa mwisho Bwana Mtume Muhammad. Bibi Khadija kwa Bwana Mtume alikuwa ndio kila kitu, ni mke, ni mama, ni mlezi, ni mtetezi, ni muhami, ni mujahida, ni kila jambo, ni finansa, mtu aliokuwa akitoa mali zake kwa ajili ya Uislamu, mpaka Mtume akasema qama hadha dinu bimali Khadija wa khuluqi. Uislamu ulinawiri na ukastawi na ukasimama kwa mali za Bibi Khadija na tabia zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mpaka Alimam Jafar as-Sadiq, khalifa wa sita katika jumla ya makhalifa 12 wa Waislamu tulioachiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada yake, imamu huyu wa sita asema kwamba Waislamu kuanzia wa mwanzo mpaka mwisho wataendelea kudaiwa na Bibi Khadija Al-Gharra At-Tahira Az-Zakiya, mwanamke kama huyo, Al-Maimuna An-Nafsi Zakiya, Mama huyu alikuwa ni mtukufu sana, alikuwa ni mzuri, alikuwa na jamala, alikuwa hajaolewa, hakuwa na sifa mbaya yoyote waliokuwa wanayo wanawake zama za jahilia kabla ya kutangazwa kwa Uislamu. Na alikuwa ni mwanamke mwenye sharafu kubwa sana mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia alipokuwa Mtume afanya kazi na yeye ya kushare cooperation. Sio kwamba Khadija alimwajiri, Mtume na Bibi Khadija waliingia katika mudharaba, kushirikiana. Khadija alitoa mali na Mtume akatoa work experience yake, nguvu zake, leba yake, khibra yake ya kufanya biashara, kisha wakashare the profit baina ya Khadija na Bwana Mtume. Na baada ya Bibi Khadija kuona ukweli na uaminifu na ujasiri na umahiri alokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad, akaona ni bora aolewe na bwana kama huyu ili mali zake na jina lake na nafasi yake na heshima yake na cheo chake kizidi kukamilika. Bibi Khadija alikuwa hajaolewa kabisa, wala hajazaa kabla ya hapo na mtu mwingine yoyote, wala hakuwa na ila mbaya yoyote kama Bwana Mtume alivyokuwa akimtaja hata baada ya kufa kwake kwa wanawake au kwa wake zake wengine aliowaoa baada ya Khadija, akisema kwamba sijapata mke kama Khadija. Mara nyingi akisema sijapata mke kama Khadija, sijapata mke kama Khadija. Aliniamini, alinikubali, alinipa mali zake, akanipa nyumba yake, akanipa moyo wake, akanipa nafsi yake, akanipatia watoto kutoka kwake, akataja mambo mengi mengi mengi, sifa na majohari na manyota makubwa makubwa juu ya Bibi Khadija al-Gharra al-Kubra, mama yake Sayyida Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alayhi. Ndoa hii iliweza kutupatia matunda ambayo mpaka leo tunayo. Matunda gani? Matunda ya Uislamu, matunda ya imani, matunda ya elimu, matunda ya kustawi kwa Waislamu, na tunda kubwa kabisa ni tunda la kupatikana kwa Sayyida Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alayhi, mama wa maimamu na makhalifa na viongozi na mawasii mpaka hivi leo tunao, kutokana na nani? Na Bibi Fatima ambaye mama yake ni nani? Ni Bibi Khadija al-Gharra. Mpaka hivi leo tuko katika siku ambayo mbali na kwamba tunasherehekea kuolewa kwa Khadija na Bwana Mtume Muhammad, lakini pia leo sisi tuko katika sherehe ya kufurahika kusimama kwa utawala na ukhalifa wa al-Imam wa 12, al-Imam al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif, ambaye bibi yake mkuu ni Bibi Khadija al-Gharra. Leo pia ni katika siku tukufu, katika siku tukufu za Uislamu, kwa sababu leo ndio wakati wa kuanza kwa al-imama, uimamu khalifa wa bwana al-Imam al-Hujja al-Qaim al-Muntadhar al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpenda sana Khadija, na Khadija naye alimpenda sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, baada ya hayo yote kuyasema, tunapata darasa gani katika ndoa ya watu wawili hawa? Tumemsifu Mtume, tumemsifu Khadija, tumeeleza na faida za ndoa yao ya miaka 15, 20 au 22. Je, darasa gani tunapata? Darasa kubwa sana tunalipata, darasa kubwa sana. Ndoa hii iloishi kwa muda wote huo ikatuletea matunda haya tulonayo, ilidumu juu ya zile zile sifa mbili zilizowavutia watu hawa kuwa pamoja. Mume Mtume Muhammad alikuwa ni mkweli, ni mwaminifu, na Khadija naye alikuwa anamtafuta mtu kama Muhammad mwenye sifa ya ukweli na uaminifu, na yeye pia alisifika kwa sifa ya ukweli na uaminifu. Lakini juu ya sifa hizo mbili walizokuwa nazo watu wawili kama hawa, wanandoa wawili kama hawa, wazazi wake Sayyida Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamu alaihi walikuwa na sifa gani nyingine? Wayuthiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa. Qurani inavyotwambia, wayuthiruna ala anfusihim walau kanat bihim khasasa. Kila mmoja katika hawa wawili, Khadija na Muhammad, alikuwa yuko tayari kujitolea nafsi yake kwa ajili ya Khadija, na Muhammad naye alikuwa yuko tayari kujitolea nafsi yake kwa ajili ya Khadija, na Khadija naye alikuwa yuko tayari kujitolea kwa hali na mali, nafsi na kila kitu chake kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutumai kwamba lau na sisi leo wanandoa wa leo tutapambika kwa sifa hizo tatu ya ukweli na uaminifu, kisha na ya tatu ya juu ambayo ni taji, ni crown, ni jalada kubwa sana, ni mashada makubwa sana, tukawa tutakuwa baina ya baba na mama, mama na baba, mume na mke, kila mmoja yuko tayari kujitolea kwa ajili ya mwenzake ili nyumba iweze kusimama vizuri na familia iweze kuendelea vizuri na tuweze na sisi pia kupata matunda kama matunda yaliyotolewa na Sayyida Khadija al-Kubra kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya walimwengu, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya mumewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Qur'ani. Nalo ni tunda gani? Tunda la Sayyida Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alayhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Miladu Nabii Mubarak, Miladu Nabii Mubarak, Miladu Nabii Mubarak. Inshallah tukutane mahala mbalimbali ambapo kutakuwa kuna vikao vya Maulidi Nabii katika jiji letu hili kubwa la Dar es Salaam kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao leo Jumatatu yatakuwepo na Jumanne na Jumatano na Alhamisi, na mwezi huu mzima tutakuwa tuko katika furaha za kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jambo ambalo ni wajib, jambo ambalo ni zuri, jambo ambalo ni faradhi, jambo ambalo ni sunna, ni jambo ambalo linatakiwa liendelezwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia waman yuadhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.